Asante sana kabisa mbea mwenzangu ambaye unaendelea kutizama kwa mara nyingine tena. Mimi ni Tedelo Kalubula, mbea numero 1 wa Tanganyika. Kwanza kabla tujaingia kwenye umbea wetu, acha nikukumbushe kitu kimoja. Endelea kujisubscribe kwenye channel yetu na usisahau kulike video zetu na kucomment video zetu. Hiyo itakuwa ni swala muhimu sana katika kazi yetu. Basi nikwambie kwenye kamera mwite Delkis Delphin ambaye anashikilia kamera huku nikiwa chini ya uongozi ama ya udhamini wake mwite Gabriel Musoso. Shukrani sana mbea mwenzangu. Kama unavyoniona hapa nipo ndani ya jengo na hapa nimebahatika kukutana naye ambaye anaitwa Tarek ambaye niko naye tayari ndani ya umbea. Si unapenda kujua umbea? Basi njoo uweze kujitazamia mwenyewe. Fanya nichi?
Ah, fresh fresh.
Mambo sawa.
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ça fait longtemps tuonani na bambea tunakupata kwa tour ya kwanza, vraiment c'est plaisir.
Ouais, ça me fait aussi du bien. Vraiment merci pour l'invitation.
D'accord. Ni Tarek mwenye niko naye mumbea kwetu. Qu'est-ce que nous ambia bambea yako ya kwanza tunakurecevoir mumbea kwetu TV?
Tukuwe na soutenir umbea kwetu. Prochainement bitu bitakuwa biko binaenda fresh.
Est-ce que uko prêt tuanze déjà débat yetu ya journée ya leo?
Oui, vous m'avez invité pour ça. C'est-à-dire je suis prêt.
D'accord. Nije position yako ya musique pour le moment?
Bon, carrière yangu musicale pour le moment, je crois que iko naenda très bien. Na niko na matravail ya bien sana yenye inapasha kukuya kumbele. Vous savez, nilifanya ma collaboration ya mingi sana. E na kuko ingine iko mu ma projet, mais pour le moment niko na ma travail yenye niko nafanya mi peke.
Tarek, est-ce que uko nabeba musique sa vile kazi, soit business, soit ambiance moya hivi ou quoi?
Ouais.
Parce que parfois, pourquoi nauliza hivi, tunakuona mu musique et tu fais aussi des business. Maintenant, on n'arrive pas à comprendre est-ce que uko mu musique, soit uko ma business ingine à part musique.
La musique, c'est l'argent. Maji kama una franga mu muziki, il faut tubiache. Muziki ni kazi yangu ya kesho. Vous savez, mimi nakamataka muziki sa culture. Wakati mtu eko nalima, il faut leo unalima, unapanda, kesho ndo utavuna.
D'accord. C'est bien. C'est pourquoi mimi nilipenda niuwe sa vile mumbea wabo mwenye napenda kusikia bantu wanajipozaka question, est-ce que bwana ni artiste kweli, il fait de la musique comme musique, soit il fait seulement ma bien vile. Voilà Tarek.
Ouais.
Tu te mets mon place gani par rapport à la musique hapa kwetu Kalemi?
Vous savez quoi? Muziki mtu ajitiaki fasi. Batu njo banamutiaka fasi. Una comprendre? Wewe unaweza jiambia ke non, mie pour le moment mimi niko hivi, non. Bantu njo batakutia ile fasi yenyewe wenye haujijui.
Voilà. Batu ndo watakutia ile fashi.
Ouais.
Bon, tuzungumzie kwa kazi yako. Muziki ya leo pour le moment iko trop pris na YouTube, iko trop prise na ma YouTube. Si je regarde très bien, tu as 270 abonnés kwa chaîne YouTube.
Ouais.
Et je veux parler aussi chanson yako yenye iko mpe Ameumbika. Ndo chanson, ndo dernière vidéo yenye kuwa ku YouTube avec 3.7K de viewers.
Ouais.
Tu te sens comment avec parce que quand je regarde bien compte yako iko na au moins 9 vidéos, 9 vidéos, soit 9 travail iko déjà mule compte YouTube avec 270 abonnés. Tu te sens comment na monde ya leo?
Bon, ça me fait un peu bien. Unajua kila kitu kumwanzo inakuwaka na problème. Moi, quand j'ai fait Ameumbika, ni kitu kiko nanionyesha déjà vision yangu ya mbele. Kitu kenye mimi na travailler, je crois bien une semaine iko na 1K. Donc ni travail moya yenye unaona ile video ukicomprendre très bien ile video akuyawaka mtu anafanya video ya vile Kalemi. Donc ukiona mtu anafanya video ya vile, anafanya copie ya ile video. Ile ni video, donc batu beko nauliza ke imagine toi, hii video ulitumika je? Nani alitumia? Nitakuuliza. Ni video ya Kalemi, oui.
Maintenant, mwenye atafanya video saa ile atakuwa na copy.
Oui. Pour le moment ukiona mtu anafanya video sasa hivi, anafanya copie ya ile video.
Pourquoi useme vile?
Wewe ushaiona ile video kama ameumbika?
Oui, nishaiona. Pourquoi sasa wewe unajipatia mwile maqualité yote?
Iko na caractère yote ya video.
Une question. Ilibeba dépense gani ngapi ile video?
Basi, vous savez, dépense ya video, batu localement banaelewaka ke ni bile ya ba producteur et tout consort. Mais selon mi mwe nayoa kazi yenye itanisaidia kesho, mi nakamata comme bitu moya ya uko na bifanya hivi.
Question ou?
Non, mi nisha comprendre question yako ke gharama ngapi ilikuwa mwele video pale.
Voilà. Ilifanya. D'accord.
Mi nilidépenser $380 ile video.
380 $.
Oui.
Parce que je crois,
Ushona msanii wa Kalemie anadépenser ile video vile?
on va essayer tutatafuta vingine. Mais twende kwanza. Il y a aussi vidéo ya Yesu.
Hakuna mwanaweza kuwa wa vile, bo peke banayua. Bo ni batu wazuri, ni batu bazuri bawana kubalia mambo. Wasipende kubaitikisha, banakubaliaka ke yameumbika ni video ya bien.
Donc ile ameumbika ndo video ya kwanza Kalemie gharama.
Wewe niambi video gani iko na gharama se?
D'accord, tutafika kule. Na iko na 3K point 7, 3.7K de viewers mu 3 mois.
Oui. Ouais.
Donc chaque mois, un mois, un K, un mois, un K. Je pense.
Non, nilisignale très bien. Mu une semaine ilikuwa na enka.
Oui. Ah ok, ça va.
C'est
Tout comme 3 mois déjà.
ouais.
Na 3.7K.
Ouais.
Voilà, video yako ndo ya kwanza selon yeye, unasema ki inafanywa gharama ya kwanza mKalemi mzima selon yeye. Espoir, ile chanson ya Tukeli Espoir, ulionaka?
Espoir.
Ah.
Vie Espoir.
Nasema chanson ya Tukeli featuring Lomanix Espoir.
Ah, ok. Ile ya Romanix Kianzile. Wewe nilionaka ile chanson.
Ah, mimi nasema chanson ya Tukeli
Make Tukeli ndo alimushirikisha Romanix.
Lomanix. Titre Espoir.
Wewe nishaiona.
Selon ukiona ile video na yako gharama unaiona je?
Ushaona video noir blanc pour le moment?
Ah?
Noir blanc na wala tena pour le moment.
Ah, mimi nasema tu gharama selon ukibeba ile video na ile yako unaona gharama ya wapi inashinda?
Wewe il faut comprendre bitu. Una comprendre que hii kazi, hein? Il faut unani féliciter que mon cher, t'as bien travaillé. Localement. On a comprendre?
Ah.
Mina travaillé video ya ville. Mtu anajipermettre anaenda ailleurs, anatravaille à ville. Mais mina bwazidia bote gara, bote balitoka ailleurs, na mwingine usiniulize hata bote, mina bazidia gharama.
Okay. Tarek, video yako inashinda na Espoir.
Ouais.
Selon wewe.
Selon mi ama selon bantu bote banayoele mambo.
Oh, okay, selon bantu. Amadar Pamido na unamfahamu?
Nani?
Amadar Pamido unamfahamisha?
Amagraki Adiba.
Ah.
Ah, suniambie kwe.
Ashikia kwa bien.
Majina ya picha.
Nasema Amadar Pamido.
Njo alimba muziki gani?
Okay.
Bon, na basanii ba mingi quand même.
Voilà.
Unaweza sababu majina.
Basanii ni bamingi.
Ouais.
Opesinga na motema ye na Kayumba.
Oui, ouais, oui, namjua.
Mwasi. Est-ce que uliona ile video?
Ouais, niliona. Si ile balitravaille Tanzanie quand même na
Oui. Mwalikuwa
kama magazi kama nani hivi.
balitumika ile chanson na Kayumba.
Oui, ah non. Producteur wa video kama Jagas kama nani?
Producteur Majagi.
Majag, oui. Nishaona ile video.
Gharama ya ile chanson. Est-ce que kweli unajipermettre kusema ke video yako ndio ya kwanza paka leo?
Mwana yawaka gharama ya muziki ni artiste ye peke. Unavi anayuaka gharama ya muziki ni artiste na management yake. Vous savez bien, Tarek, niko na management. Bana nifataka bien ba mingi, mais abana capable kunisoutenir mu maidée yangu ya mimi niko nayo. Je travaille seul. T'as bien souligné. Tu prends la musique comme quoi parce que tout le monde qui a ma business. Oui, j'ai mes business privés.
Bote bale ukibauliza batakwambia ke no, ule petit ni petit yetu, meona tumika mpepi, ni petit mwa alitumika video na tushinda shi tulienda nje.
Oui. Video.
Bale bagrangu bale bote walifaa Espoir nani nani njo nini boro gani ile balimba na Mwasi na Espoir, bote ukibauliza batakwambia ah, ule petit wanajikasa localement. Il faut comprendre, mon cher, localement on travaille vidéo ya ville.
Voilà.
Imagine toi ningeenda sa kule nje balienda
Njoo ni bala.
mambo ingekuwa njo bintu ya kucomprendre, unaona
Ça va. Video yako ndo ya kwanza. Tunasema wewe ndo unasema video yako ni ya kwanza localement.
batu bote wanayua ile mambo.
Ushafuta video ya Tabia ya Mr. Lab.
Simjui njo nani
Nasema Mr. Lab.
Mr. Kape, njo nani? Simjui, ni msanii wa nyumbani ama wa nje?
Nasema
Tuko naongea vitu ya nyumbani, unaniambia vya nje.
Mr. Lab comme visionnaire team.
Visionnaire team mimi na muko Marina mwenyewe ku best of the best.
Ndo mona yo.
Oui.
Tabia.
Mulikuwa bien mfano, mulikuwa Shateps bien abako tena. Mi simuyu mwako naniambia.
Ok, ça va.
Mr. Kape simuyui. Niongee bongo.
Mr. Lab, Mr. Lab.
Ah, Mr. Gape simuyu. Eh, Mr.
Ah, ok.
Gave ula Uvira. Ah, okay. Mr. Gave mimi namuyua.
Ah, mais pourquoi moi basani mnakuwa hivi sana? Quelqu'un qui fait du bien, unasema umuyui.
Juu ya tel kiki.
Mr. Lab.
Demande-moi moi anafaa bien, nishindwe kukwambia anafaa bien. Vous savez bien mon comportement.
Ça va.
J'ai jamais été comme ça.
Ok, tutafika kule kote. Video ya ameumbika.
Ouais.
Alitengeneza wewe ni nani?
Da Cruz Kapota ndo alitengeneza ile video.
Da Cruz Kapota.
Ouais.
Mimi nitaenda kumuuliza. Puisque na yo producteur mpasho ya gharama ya video naye.
Ouais. D'ailleurs unaweza mwita hata hapa appel video.
Ah.
Oui.
Ok, tuchambule kwanza ile video. Quand même il y avait ma scénario moi ilifanyika fanyika mu ile video.
Oui.
Ule sheria alikuwa wapi? Ule Queen Video.
Ni wa nyumbani.
Wa nyumbani hapa paka leo.
Oui.
Comment ulimpata, ulimconvaincre je?
Mimi niko artiste businesseur.
Elle a été payée.
C'est ça la logique.
Très bien.
Mais assez d'argent, non?
Ah bwana ni mama. Ok.
C'est elle qui aura la bonne réponse. Mimi naweza bambia nimpatia $5000. Utabisha. Imagine tamwambia $5000 alors que mimi nilifanya gharama ya video ya ma 300 kama $80. Unaona shimambo?
Ok. 5.
Donc yeye ndo anaweza kuwa na bonne réponse.
Ça va. Kuko photo moja shaka wewe kuposte
Ouais.
ya madame wako. Est-ce qu'on a madame?
Oui, wewe si ushasema sema uliposte photo kuna mwana.
Ah, okay. Na nilikuwa napenda kwa ni YouTube kama kuna madame. Ya madame wako. Bon, moi hivi ya mara yeye na yeye. Sheria kwa ndo na vale ile nguo, madame wako ndo na vale ile nguo. Mais tukashangala mu clip tukaona wewe na ile nguo.
Vous savez quoi? Ukiangalia très bien mwile clip video, una comprendre? Mwile clip video muko nguo yenye mimi nilivala na tushafa photo, je crois bien ushaiona. Mimi nafaa photo juu ya kutosha confusion kubatu. Ye anavala, mimi navala. Personne ana na Kalemie.
Donc ile nguo
Iko na gilet na pantalon yake. Donc différence iko kuile nguo ku banamuke na banaume. Yangu iko na donc huku kumugulu iko ya munene. Ile ya bashiri kwa kiloko.
photo ya wote wawili mnavala ile nguo moja.
Oui, auyaiona?
Ah, nitaitafuta. Nitafuta ile photo.
Na niliposti jana.
Mais okay. Bengi walisema ke ilikuwa nguo ya madame wako.
Ndio nikafai.
Ukavala.
C'est pas ça, vous savez quoi, tuko ba artiste tunafaka bitu vyenye biko na différence. Ile ni nguo hata pour le moment. Kama yafika Kalemie itafika. Ni ya ba garçon.
Sawa, ni
Tulifanya ile photo juu ya kutosha confusion.
Donc ulikuwa ushapata message ke balisema ile nguo ni ya chérie.
Oui.
Mais ukiangalia tu gisi ulivala na gisi bibi yako anaivalaka, madame yako gisi anaivalaka, ni vile vile tu gisi na wewe ulivala. C'est pourquoi bantu bali
Mais c'est normal, c'est normal. Si ni damu mwa.
ni damu moja.
Oui. Ye njo mie.
Sa navala sifo na mie naangalia sa ushera navala hapa na mi fo nivale hii boro hii, mi nivala sa nimuzidie, mi naipata ile boro na ikaumia sasa, una comprendre?
Ça va.
Na ile affaire batu bote wanayu affaire kuvala kupendeza kwetu kawaida.
Mumbea, ile chanson iko ku YouTube. Donc ukipenda kuifata unaweza enda kule pour que usikie mapropos yenye artiste anasema ke ni la seule video yenye inagharamiwa mu niveau ya hapa kwetu Kalemie. Donc unaweza enda wewe peke ujione, unaandika tu Tarek, unaandika Ameumbika, je crois utapata ile video na utaiconsommer bien. Tarek, je te promets, tuachana kwanza na sujet, parlons un petit peu de la musique ya hapa kwetu Kalemie.
Wewe
Voilà. Est-ce que j'amfahamisha Amadar Pamido?
Amagafla mbona nacheka Amagafla Guido.
Amadar Pamido. Mimi nacheka. Ok.
J'avais fait la confusion par avant, ndio ulikuwa unaniuliza kama gaf kama nini.
Ok, Amadar, je dis bien Amadar Pamido.
J'ai dit que ça ukanikumbusha bien que ula limba na Kayumba.
Voilà, Amadar Pamido.
Nikamwambia que ah, ile chanson ya Mwasi, oui, je le connais.
Unamfahamisha, ok.
Oui, c'est une famille.
C'est une famille.
Oui.
Donc, à part famille, tukienda mu musique, unamfahamisha quand même.
Mina souligné c'est une famille. Jani nitamkana akubingine.
Ok. Prononcez parce quoi jina yake bien, tu comprends. Je peux.
Oui, c'est prononcé.
Oh. Mais comment on dit que c'est une famille?
C'est une famille.
C'est une famille, ok.
Mi, ouais, sunaya bien. Pourquoi uliniposer question que bakakake ya bibi yako? Parce que vous savez que c'est une famille.
Ah, ok. Ça va, c'est laissons. C'est ni privat.
Live.
Voilà. Tukili, unamfahamisha bien.
Namjua, c'est une famille.
Unamjua. Ambo?
Oui, je suis sérieux.
Kral boy.
Kale boy.
Kral boy.
Ah, hapana, si amsikia.
Ouais, msikia hapa.
Alimba mziki gani?
Pamela.
Ah, ok. Oui, je connais ce type, mais kuna majina ndio problème.
Ah, ok.
Majina ndio problème.
D'accord.
C'est quelqu'un moi tunaongeaka naye, ma numéro yake iko inconnu mu téléphone. Unajua. Si ayuaka ndio jina yake, mais nishasikia ile muziki yake kama.
Ok. Sawa. Hawezi kujitia hivi, mais ukikala unaangalia liste ya baartiste benye unafahamisha pa Kalemie ama benye unayua pa Kalemie. Toi, Tarek, tu te mets mu quantième position? Ukiangalia mie hapa pa muziki yangu nakuwa nayo. Ah non. Sasa vile kisi mi Davido nasemaka mimi niko chroniqueur wa mwisho.
Uona chikamataka sa chroniqueur ngapi?
Wa mwisho.
Wa mwisho.
Donc mbele yangu kuko Viabu Mushid, mbele yangu kuko Fabien Kibangula, mbele yangu kuko Epilogue.
Bote bote yote za waweza bote bote wewe ndio wa mwisho.
Mi kisha ndio wa mwisho. Ah, ndio mimi nakuwa wa mwisho.
Mi siyu ya sababu bana na juger artiste ni bale beko unaona muziki yako.
Ah. Bale bako na musique. Est-ce que
Wewe unaweza sema leo ke mimi ndio nabamba Kalemie. Kumbe kazi yako abashikia hata fasi moja.
ça va?
Unafanya par jour 6 cas de vie.
Dans le plusieurs là, cite-moi même 5.
Suna kama mtu akisema plusieurs, maana yake beko ba mingi.
Oui. Ok, nitaye ni 5 et tout.
Non, mais c'est quoi qui est hypocrite? Je peux pas faire l'injustice.
Ah. Mais ils sont plusieurs.
Ils sont plusieurs. Kisha nikutajie batano. Si mimi nafanya injustice.
Ah, tubalule tu kwanza, tubalule tu kwanza, tubalule.
Tosha babalula beko ba mingi.
Beko ba mingi.
Wako mplani beko ba mingi.
Shi unitai watu hata 5.
Ama nikutajie moi.
Ah, moi nitaye.
Moi mimi nayua.
Ah.
Juu bote mimi nakwambia que ceux qui font bien dans la musique locale,
Oui. Oui.
ils sont assis.
Nombreux.
Ils sont assis.
Nibalulie kwa watu ba 5. Parce que bambia bako na besoin basikie si réellement tu es véridique et si réellement tu es quelqu'un qui dit la vérité.
J'ai toujours été véridique, mais sauf mimi nawana répondre mutu ku question yake.
Voilà. Ok. Tunaya ushasema bien.
Beko ba mingi.
Beko ba mingi.
Ah.
Maintenant nous voulons même 5 tu balule tu hata 5.
Mimi nayua kuko Blackboard.
Black Body.
Ni petit meko nafaa bien.
Petit Mawa Fabien.
Kuko Simon.
Simon.
Unaona nyoma sipenda niseme juu banatanza vuka.
Hein.
Be banaanza tu kuya hapo. Banaanza vuka.
Ah.
Kuko Simon, kuko Young B Chicago,
Simon, Black Young B Chicago,
MC Banazo, kisha kama simutaya Armani asa, oh, angalia angalia angalia.
MC Banazo, donc na Ramani.
MC Banazo, Double K, Bienfano, banani bengine banani. Kral Boy, ule mwaliniambia nishakumbuka jina yake, sitakwaka na gashe tena. Kuko banani wengine.
Ok, ça va.
Shatepse, haiko tena Kalemi, Bienfano, Frankson.
Ça va, Chateps, bien mfano ushamta déjà. Ça va.
Vous voyez, c'est pourquoi nilikuwa nakwambia ke biko bengi hakuna mwami nianze kubataya parce que eske ushakoka siku unabauliza ke unamuya Tarek bajue
Ça va. Beko bengi. Na ça va. Quel studio audio hapa Kalemi unafanya nao kazi?
ni moya tu, ni moya tu,
Studio gani?
si ni ile ile yenye nafaka basanii banatoka
Ile banfaka basani banatoka. C'est mieux tuambie jina parce que chatuyui.
shi tunatumikiaka kwa Wanted Beat.
Wanted Beat. Wanted Studio. Wanted Beat. Voilà.
Wanted Beat.
Wanted Beat. DJ Rush.
Usho
DJ Rush, je vous salue en passant, mon fort, je vous salue en passant, le producteur quand même de la ville. Ok. Pourquoi ba bengine ushinde kufanya kazi kule kwao?
Non, mi sikatali kama sitafaka nabo kazi, mitatumika nabo mais sauf pour le moment niko natumika na Wanted. Unaya kazi ya muziki ni intelligence, mutu mwenye comprendre timbre yako bingine njo inabidi unaendelea naye et en plus private life.
Oui. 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 Private life. Ok.
Ouais.
Il y a un artiste mwenye alikuwa raisi muumbe yako TV.
Oui.
Akasema ke hivi mimi natoka hii voyage na kuya hapa sita produire tena audio yangu hapa Kalemi. Oui, ça veut dire artiste wa hapa kwetu Kalemi. Qu'est-ce que ulikamata le message?
Vous savez quoi la musique? Muziki iko hivi, mtu anatafutaka base yake, ile base uko natafuta il faut upitie munjia fulani. Mimi nakupatia exemple typique, mfano ya Harmonize na Diamond. Ni mtu mwenye alisaini anamsaidia, tunamjua leo kuko nani kuko nani, mais akaona ke juu naye apate kiki, il faut amuponde ule. Bon, ile ni masorte ya muziki, kupanda iko ngufu, kushuka facilement. Mwenye anakwambia vile afanye muziki iko njo nafanya aventure juu peut-être aganye ba fille mu maquartier, nini tout consort tout comme wewe ukikuwa uko namsaidia sasa, oh fulani fulani, uko napoteza franga bubure. Est-ce que unasikia très bien?
C'est que dit le monsieur ashifanye musique.
Quel monsieur ndio misimujue, niambie kwa ni nani?
Ah, mimi sinasema ni émission ilipita, nikakwambia muombea tulirecevoir mtu akasema vile.
D'ailleurs mimi nafataka ombea sana, siyasikiaka mtu anasema hivi.
Oh, sikia.
Jamais.
Mimi ndakutumia lien.
Yenyewe na mupya. Mimi na d'ailleurs una très bien, mimi nafataka ombea bien.
Mimi ndakutumia lien ufa. Mimi ndakutumia lien ufa parce que je vais pas citer les noms, mais mimi ndakutumia lien ufate l'émission très bien. Sema que mimi siwezi tumika tena na producteur audio hapa Kalemi. Voire même vidéo.
Eko ule mtu uko Kalemi.
Yo Kalemi.
Eko nafanya nini? Ni artiste musicien.
Artiste et musicien.
Eko nafanya nini? Muziki ni nini? Si ni audio na video.
Ah.
Wakati ufa audio video uko nafanya nini Kalemi?
Yeah.
Uko artiste musicien. Ama ni artiste peintre. Artiste musicien. Audio Kalemi. Video Kalemi. Ukienda nje, si ni évolution, on comprend. Mtu anapasha kupanda. Eh? Unaangalia ke aujourd'hui mimi napasha tumika na Diamond Platnumz. Mimi naenda Tanzania. Unafika Kalemi, hakuna producteur, hakuna nitatumika naye. Ni artiste musicien. Artiste peintre.
Ça va.
Enda décorer manyumba.
Avant de clôturer émission yetu, mimi nitapenda tumalize na hii point.
Ouais.
Quel jour Tarek a organisé concert Kalemi? Personnellement.
Bientôt.
Ah, tushachoka na les Français à bientôt.
Oui, kamate asa ya bien pour aujourd'hui.
Les quand tu aimes, toi, tu t'attends un concert.
Babosi yetu hawapendaki kubadanganya. Vous savez, nos fans njo babosi yetu hatupendaki kubadanganya.
Donc bientôt.
Mais date kikuwa tu iko disponible na kazi inakuwa fresh, tutabalancer paka bata comprendre.
Ces derniers temps, unakuwa invité sana ma concert. Wewe unaona ni nini zaidi?
Ni kazi. Kazi ndio nafaka mtu uko nafaa hivi. Unami souligner très bien. Ukiwa na travail dur, uko napanda. Kupanda iko fresh, kushuka. Même aujourd'hui unashuka.
Ça va.
Vous comprenez ça?
Artiste gani rafiki yako hapa Kalemie?
IAC.
Non, même deux. Les plus proches là. Parce que mimi ukiniuliza plus proche wangu, mimi nitakwambia.
Niambie plus proche yako nani?
Mimi vraiment plus proche wangu, c'est ma fille.
Meange usikuwa unaongea na kesho batu banakulomba.
Oui.
Plus proche wako ni nani?
C'est ma fille.
Ulikuwa ulisema kama Wanted ndio plus proche wako avant.
Ah.
Maana wanaka wawili.
Mais je sais que RH, c'est mon plus proche.
Vous avez dit.
Ok. Moi, je l'appelle le Parisien. Parce que peut-être le Parisien.
Non, nous sommes Congolais, Congolais.
Ah oui.
À quoi que Parisien ni Congolais.
Non, moi je dis bien. Où les rafiki yangu intime, moi, un ami intime, il s'appelle Parisien.
Oui. Merci les Congolais Rach, mon producteur.
Ah. Moi je dis c'est les Parisiens. Moi je dis les Parisiens.
Non, il est au Congo, non?
Bon, peut-être Rach ni wako, mais mi rafiki yangu mi intime, c'est le Parisien et Gabriel.
Bon, ça dépend. Ah, je ne le connais pas.
Bale ndo ba miangu. Le Parisien, il s'appelle le Parisien. Moi je l'appelle le Parisien. Na mwingine anaitwa Gabriel. Ndo ba mi intime yangu. Et vous, tes amis intimes artistes.
Malheureusement, c'est pas eux. Artiste, il faut déterminer quand même.
Oui.
C'est pourquoi j'ai dit, il y a quelque chose qu'on s'est parlé, ce qui s'est passé.
Oui.
J'ai dit, il y a beaucoup d'artistes.
Mais intime, oui.
Il y en a de artistes musiciens, artistes peintres.
Ok, artiste et musicien.
Bigote.
Bien côté. Ba intime. Mon frère, ba intime, ba intime ba wakitele, mon frère.
Bikotele, mimi nakwambia.
Ba intime ni 2, 2, 1.
Uko napenda nikwambie nani? Mimi na uko napenda nikwambie. Bekotele.
Bien côté. Chunta ya ta moins.
Unitaye moya.
Ami intime yako. Sinon batafuta émission bataona ah, kumbe tuko bengi bwana ni ami yake mi.
Ata banaya très bien. Ba artiste intime, bekotele. Moi, je cause avec beaucoup d'artistes Kalemie.
Quand même, je veux signaler une chose, Bambea, c'est l'un aussi des artistes qui suit trop des nouvelles ou chaîne YouTube, n'importe. Parce que ma groupe tournoi, quand même, anatumaka surtout ma capture, c'est l'un des artistes vraiment qui fait du bien. C'est quoi qui te pousse souvent au hivi?
Non, unajua kupanda iko ngufu, kushuka ni rahisi. Bon, sijisifii. Suis parmi bantu benye beko sociable mu miziki ya nyumbani. Unamea fulani, simjui. Njo nani? C'est pas le cas.
Mais hapa nyuma, sio kwa mwanzo unaweza kubaponda.
Non, il y a de ces gens qui mie sibajui, di frère.
Tarek, mon hii partie yangu nakuwa na partie yenye inakuwa oui, non, fulani ama fulani.
Oui.
Donc mi fash kwa ina besoin de discussion. C'est juste oui ou non.
Vraiment.
Mais avant nifike hapa, je profite de l'occasion ya kukuuliza ma toute dernière question. Kwa réseaux sociaux ulisha kutomboka sana avec sécurité. Tu es l'un des artistes vraiment, mais tuko nakuona na ba bodyguard, mkiswahili babondia. Comment ça?
Mais c'est normal. Susha bona. Kila saa mie nikikuwa invité au concert, nakwaka nabo. Oui, niko sécurisé. D'ailleurs, si bo bale pale. Mi naogopa tu juu batu basibaoneone sana. Niko un peu sécurisé.
Tu le paies? On va pas.
Oui, je le paie. Mtu anaweza fanya kazi ya bure.
Combien par mois?
Non, ile ni private life.
Privat. Ah non, mais c'est une vie artistique
Mi nabapatiaka sasa $50 kila mtu.
par mois.
Oui, si beko bawili.
150 $ par mois.
Oui.
D'accord. Quel est votre message Union Zambia Bambea, puisque natengia mon parti yangu nécessaire?
Mi nabapenda sana bandugu yangu. Donc, kama mwe amnisaidie, mi sina kitu. Ile ngufu yenu ndio ngufu yangu. Mi nabapenda sana bambe yangu.
Jubo baniangalie, baangalie kazi yangu, prochainement bitu bitakuwa biko binafika fresh.
Voilà. Tugonge kwanza. Voilà.
One love.
C'est Tarek.
Ouais. Simba.
Ah. Ah, acha wewe.
Oh yeah.
Unakuwa Simba tena?
Oh yeah.
Kalemi tunayo Simba ni moja.
Nani Simba pale mie?
C'est double K.
Uona unasema nini?
Double K ndo Simba. Mwetu tunayo hapa Kalemi.
Una maana ya Simba?
Mimi nasema Kalemi tuko na Simba ni moja, ni double K.
Unayua maana ya Simba? Jua nini ule nyama anaitwa Simba?
Ah.
Nyo nijibie, unayua maana ya ule nyama?
Sasa leo unayo hapa Kalemi kwa Simba bangapi?
Moya.
Moja. Nani?
Tarek.
Tarek. Voilà, ça va. Simba.
Uni, ah non, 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 non.
Oh.
Il faut yue pourquoi. Juu niambia ni moa. Simba ni makali.
Donc double K na makali.
Sijui.
Papa anakuwa na 881 abonnés.
Private life. Mimi nakwambia kama Simba ni makali, Simba ni muonekano.
Ok, private life. Ah, bien muonekano tena.
Bia muonekano mama ya Diamond Platnumz. Mbele alikuwa anajiita nani?
Donc pour que uwe Simba il faut que muonekano.
Oui.
Ah,
Makali ni nini? Ni muziki.
ça va. Ok.
Yo boy.
Oui, oui, non.
Et tout dépend de toi, selon la question.
Voilà. Ici, il n'y a pas de discussion. C'est oui, non, tel ou tel.
Oui, ça dépend de la question aussi.
Voilà. Voilà. MC Banazo. Black Body. Nani anakustahili akikuwa anafanya hip?
Non, bote wanastahili parce que Banazo.
Ah, il n'y a pas d'explication.
Non, attends.
Non, il n'y a pas d'explication, c'est oui, non. Tel ou tel.
Ça dépend, ça dépend même.
Non, c'est oui, non. Tel ou tel.
Mais vous avez déjà posé la question.
Je répète ma question.
C'est à moi la réponse.
C'est oui, non, c'est tout. Mimi nisema ni oui, non. On sait tulielewana kule c'est oui, non.
Vous m'aviez dit non ou oui.
Oui.
Mais vous me demandez fulani na fulani, nani anastahili.
Taya.
Il faut que moi nikwambie explication yangu. Wao yayua bantu yangu bale wambea beko na besoin bayue.
Je répète encore ma question.
Black Body ni msanii mwenye iko nafanya bien sana sa darasa.
Ah.
Uko comprendre?
Nishina kule.
Banazo ni msanii iko nafanya bien sa Roma. Bote beko nafanya copy. Tufanya nini?
Sinon bambe watasema ki una violer loi yabo.
Loi gani?
Tunaenda hivi.
Niambie ile loi ya Babambe.
Tunaenda mwipa. Ni kuisema fulani ama fulani. Ni kutaka tu jina. Ukisema ki hakuna ni hakuna. Tuko hapa. Tunaenda mwipa. Entre MC Banazo. MC Banazo et Body Black.
Oui.
Ok. Unapenda kufanya featuring na umoja hapa. Utaanza na nani?
Yenye nishafanya nani?
Ah, répondre seulement question. Utaanza na nani?
Eske kwa emission yabo ushaba poser entre Tareke na fulani ushakafanya utapenda ufanye collabo na nani? Kwa emission ulifaka nabo ushaka ba poser ile question?
Mais Body Black alikusifia sana. Puisque nishafanya
Mie si musifie.
question yangu ni bon, mais unaogopa kujibia hapa.
Sitajibia jana.
Entre MC Banazo et Body Black, nani utafanya naye premier?
Nani nishafanya naye naona yua?
Okay, naona pale mimi nakushinda.
Body Black nilifanya naye utataya. Wao yuwe asibi nanishinda, wao yuwe.
Naona kule Bambea
Bambea banayua kama nilifanya na sikia.
anaogopa kurépondre question yetu, anashindwa.
Bambea
Oh.
Black Body, another one nilitumika naye utataya.
Tukeli Tarek.
We.
Tukeli Tarek. Nani ashapita mwenzake muonekano?
Tareke ni muonekano wa maki, niko na muonekano wa kista. Bo peke banayua kama uu petit wanajikaza. Tupeli eh? Ni msanii mwenye Tupeli ni msanii mwenye eko najikaza nusu ma hawezi fikia.
Ha? Ah. Répète encore.
Tupeli sio jina yake unasema
Nasema Tukeli.
Tugedi.
Oh. Est-ce qu'on a vile wanasema pale Bambea watakujijia?
Ndio batanijie bana mimi naongea.
Okay.
Unabeba video yako au chanson yako anaumbika. Chanson yako anaumbika.
Oui.
Na mapolitique ya Double K. Garama ya ile chanson.
Unaya juu jije vile il faut ye akuwe hapa na mimi nikuwe hapa, paske nishakwambia gharama yangu na ukasema utaenda ufate producteur.
Voilà, moi quelques salutations kubantu yako batatu.
Je salue presque tout le monde. J'ai jamais été mwile incompétence ya kusalimia mtu mmoja mbili tatu. Bantu bote beko bananifuata, mimi nabasalimia.
Merci Mumbea mwenzangu, c'est l'ambiance qui était avec Tarek. Avant tout, moi je salue d'abord Guilain Fovet mwenye Bulongo. Bansema Bulongo ni mpaka yake quoi. Merci beaucoup mon professeur Evariste depuis Lubumbashi. Merci beaucoup Esther Yambungu depuis Afrique du Sud, pourquoi pas Ibrahim Baba Muzazi depuis Afrique du Sud. Ça fait du bien parce que mweni bantu benye mnatufuatilia sana kumbea kwetu TV. E ni hapa tunafika mwisho wetu. Mimi ni Dewilu Kalubula, muntu ni bantu Mumbea numéro 1 wa Tanganyika. Pour le moment c'est Mr Banatompola. Et voilà, merci. Endelea kujiabonner ku chaîne YouTube yetu, aimer video zetu, like video zetu, itakuwa ni bien sana. Nilikuwa chini ya sponsorisation yake Gabriel Mososo, ku kamera alikuwa ni Delkis. Ciao.